Nashukuru sana kwa siku hii ya leo, siku ya Christmas, wakati tunaposherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristu. Kwa kweli nimejifunza kitu kizuri sana kutoka kanisa hili la TAG hapa Area D, kitendo cha kuwakusanya kina mama wajane kama hivi mnavyoona hapa, niko nao, tumekula nao chakula pamoja, lakini pia watoto ambao wana katika magumu, yani watoto wa mitaani. Yani kwa kweli ni jambo la kimungu lililofanyika, kwa sababu dini njema ni ile ambayo inajali wahitaji. Kwa hiyo natamani sana na jamii ingeweza kujifunza kutoka hapa kama walivyofanya wenzetu, kwa maana kuwaita kina mama hawa wajane, watoto ambao wako katika mazingira magumu, wakala nao chakula. Unapotaka kumpata Mungu, ukiushika moyo wa watu kama hawa wahitaji, unakuwa umemshika Mungu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na nawapongeza sana uongozi wa TAG Area D kwa tendo hili la kula chakula pamoja. Lakini hatukula tu chakula hiki cha mwili, lakini tumepata mahubiri mazuri sana kutoka kwa askofu sana. Yaani na jamii kama tungeweza kuwa tunajaliana hivi, naamini hata watoto wa mtaani wasingekuwepo, lakini pasingekuwa na masononeko na masikitiko kwa ajili ya wajane, kwa sababu wanakuwa wanapata faraja mara kwa mara. Lakini pia kwa sababu leo tumekuja tumesali pamoja, na kwa neno tulilolipata leo, naamini hata kina mama wenzangu hawa watakuwa wamefarijika sana, wataona kwamba nayo haya ni mapito tu, maisha lazima yaendelee. Kuacha na mwenza wako sio kwamba ndio mwisho wa maisha. Sawa eh? Kina mama mimi nawapenda sana. Yaani wadala nyie, acha kabisa.
Wadala tunaimba, hatukupewa nafasi, tunaimba.
Mnaimba pia? Oh, wacha.
Tunaimba, tena tunaimba tu.
Ah, kumbe hawa mabinti wanaimba pia.
Tunaangalia tu maneno tu kwenye Biblia, tunaangalia hilo neno, tunalitunga, tunaimba.
Kwa hiyo hata mimi nikiwa na harusi naweza nikawaita, mnatunga neno nawapa.
Wewe utauona.
Basi kumbe wana karama pia ya kuimba. Basi mimi nashukuru sana kwa kweli, nashukuru sana uongozi wa TAG. Niwatakie heri ya Christmas.
Amina pia na.
Jina langu kwa wale wasionifahamu, naitwa Mchungaji Dr. Vangasti Salumu wa kanisa la TAG Area D au URCC Upendo Revival Christian Center ambao liko hapa Area D Dodoma. Mungu awabariki sana. Sasa niseme kwa Watanzania wenzangu ambao mnasherekea sikukuu, lazima muelewe kwamba tunaposherekea tusiwasahau wahitaji. Haina maana, sio haileti maana. Yesu alikuja kwa wote, kwa maskini, tajiri, walionavyo na wasiokuwa navyo. Sasa mara nyingi tumejisahau, tukasherekea, tukanunua nguo za thamani, lakini tukawasahau wahitaji, watu wengine wakakosa chakula. Kwa hiyo tujifunze kuwakumbuka na wengine, angalau wapate chakula cha siku hiyo, angalau wapate chochote, wapate zawadi za Christmas. Wahitaji, yatima, vituo vya watoto yatima viko vingi sana. Ukifanya hivyo ndio moyo mzuri wa Kitanzania na moyo unaomgusa Mungu. Mungu anasema ili tumguse, tukumbuke makundi hayo, tukumbuke wajane, tukumbuke yatima, tukumbuke watu wasiokuwa navyo, watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, tuwasaidie. Tukifanya hivyo tunagusa moyo wa Mungu. Mungu awabariki sana Watanzania wenzangu, tusherekee sikukuu kwa amani, na bado mwaka mpya unakuja, tusherekee kwa amani, kusiwe na vurugu ya aina yoyote. Na mwisho niombe sana nchi yetu tuendelee kukaa kwa amani, na amani ni tunda la haki. Tukitenda haki, tukiishi kwa haki, hakika amani itadumu katika nchi yetu ya Tanzania.
Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Ni Jumamosi njema ambayo Yesu Kristo amezaliwa kweli kweli ndani ya mioyo yetu. Sisi kama kanisa la TAG Upendo Christian Center URCC Area D tunamshukuru Mungu kwa sababu tumemwona Mungu kwa namna tofauti. Bwana ametuhudumia. Tumefanya ibada yetu ya leo, tumealika wajane, yatima pamoja na watoto wa mitaani. Na ndiyo dini iliyo njema ambayo Bwana anasema kugusa moyo wa Bwana ni kuwa na wajane, yatima pamoja na watoto na maskini. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Tunamuona Bwana amezaliwa kweli kweli ndani ya mioyo yetu. Tuna chakula, tumeandaa chakula, tumeandaa zawadi kwa ajili ya wajane, yatima na watoto wa mitaani. Kwa hiyo tutawapa, kuna yatima ambao wanahitaji mahitaji ya shule. Tumetembelea vituo kama vitatu. Kwa hiyo vituo vyote tumepata wanafunzi kama 200, wote tutawagawia mabegi, tutawagawia vifaa vya shule, dawa za miswaki pamoja na sabuni kwa ajili ya kujikimu. Pia tumeandaa nguo kwa ajili ya wajane, tumeandaa sabuni, chakula kwa ajili ya wajane pia kila mmoja ataondoka. Pia tunamshukuru Mungu tumeweza kuwa na mama yetu Mama Tunu Mizengo Pinda ambaye ameungana na sisi katika hili. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli, tumemuona Bwana kwa namna ya tofauti. Tunawakaribisha kila mmoja, chakula kipo cha kutosha na kila mmoja atamuona Bwana na Mungu atatuhudumia kwa tofauti. Kila mmoja atamhitaji Mungu, atampata Mungu kwetu kwa namna ya tofauti sana.